Lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu naniangalia, na zidi kumshukuru Yesu Kristo kupata nafasi nyingine tena kwa siku ya leo, maana Kristo ndiye Bwana Mwokozi awezaye kufanya mambo yote kutendeka. Basi nampatia heshima, uweza, utukufu na mamlaka virudie yeye aliyetuumba. Na leo ninasimama mbele zenu kuendeleza kipindi kile ambacho tulisema ni kipindi cha mwisho katika kuharibika kwa dunia. Ina maana ni unabii ambao ulikuja, ambao nataka tuumalizie wote, kwa sababu kama vile tuumalizie wote na kwa sababu nabii ni ndefu, ndio niliwaambia kwamba tutakuwa tunaukatakata hadi tutamaliza. Na pale tutakapopata nafasi tunaleta na kuambia watoto wa Mungu. Sometimes tunabanwa mambo ya kanisa, mambo ya hapa na pale, na kuja kujikuta umebanwa, unabanwa kabisa na mambo mengine ya kurekodi. Lakini nashukuru Yesu Kristo kwa kunipatia nafasi leo. Nimepata nafasi ya kuweza kurekodi, nimepata nafasi ya kuweza kurekodi kipindi hiki na kuleta mwendelezo wake. Asifiwe. Si mwingine ni mimi Nabii Yoeli ama Joel kutoka hapa kwetu Australia. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai hata milele. Ndugu zangu, niliambiliwa ya kwamba ambia watu ya kwamba hakika Yesu Kristo anaweza, aliweza na ni Mungu, hakuna mwingine mbele yake na nyuma yake na kabla yake hakujawahi kuwa Mungu mwingine. Biblia unabii unatuongoza juu ya umoja, watu wasiabudu tatu. Akasema ni Mungu mmoja ajitoshelezaye. Kwa hiyo wanaoabudu miungu mitatu waache wakamrudie Mungu wa kweli wa Israeli aketie katika kiti chake cha enzi. Yeye ndiye kimbilio na ngome, yeye ndiye msaada. Yesu msaada, Yesu ndo kimbilio, na wote wanaohuzunika katika Yesu Kristo wanacheka. Akaniambia wote wanaoabudu miungu mitatu, wote wanaoabudu, wote watakao muabudu watamwabudu katika haki ama katika njia ya haki. Wote watakaotembea katika jina la Yesu ndiyo wana wa Mungu. Watembeayo katika jina la Yesu Kristo ndiyo wana wa Mungu. Lakini pia akasema wale watakaoliamini na kuabudu jina hilo peke yake. Akaniambia hakuna miungu mitatu miwili huko mbinguni, bali Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tutakwenda kusoma baadhi ya maandiko ili tupate kujua jinsi gani Biblia inatuambia juu ya ujumbe huu wa Mungu mmoja mbinguni. Hakuna Baba, hakuna Mwana, hakuna Roho Mtakatifu. Ikimaanisha haya yote ni title, ni Mungu mmoja, hakuna mwingine. Sasa wanaojiinua ama wanaoabudu Mungu Baba na wengine wanaabudu Mungu Mwana, wengine Mungu Roho Mtakatifu, hawa wanaenda kinyume na utaratibu na ufalme wa mbinguni. Mbinguni Mungu ni mmoja na jina lake nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Takwenda kusoma tena kama nilivyosema, tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 6 mstari wake wa 4. Tuangalie hapa Kumbukumbu la Torati 6:4 anasema, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Tukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8:6 anatuambia nini? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Tunaishia hapo. Wako Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 5. Timoteo wa kwanza 2:5 inatuambia hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Tukisoma Waefeso 4:6, Waefeso 4:6, Efeso 4:6 anasema nini? Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Verse nyingine ukitaka kwa muda wako unaweza ukasoma kitabu cha Isaya 45, Isaya 45 mstari wake wa 5 na Yakobo 2 mstari wake wa 19. Kwa hiyo tumeona kabisa Mungu ni mmoja. Hizi zote za Baba, Mama, Mwana, Roho Mtakatifu ni nini? Ni title ambazo Mungu amejifunua nazo kwetu, lakini jina lake kabisa ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tukisoma zamani, sauti ikasema, sauti ilianza kuniambia baada ya hayo, ilianza kuniambia maneno haya ni halisi na kweli, asema Bwana wa majeshi. Akaniambia, yaweke kifuani ukawaambie watoto wangu kwamba nawapenda kwa upendo mzuri. Akasema Yesu Kristo, niwaambie Yesu Kristo ndiye ngao. Akaniambia niwaambie Yesu Kristo ndiye msaada, Yesu Kristo ndiye kimbilio, Yesu Kristo ndiye mwokozi kwa watoto wake. Aliwapenda na kuwapa kumiliki yote ya mbinguni na hata ya duniani kwa upendo wa Yesu Kristo. Akaniambia haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Yesu Kristo. Akaniambia akasema, mwanadamu, utawaambia watoto wangu kwamba mabaya yao yanaonekana yamefika uso, yani yamefika kwenye uso wa Yesu Kristo, yamefika usoni kwa Yesu Kristo. Mabaya ambayo wanadamu wanayatenda duniani, mabaya hayo yamefika katika uso wa Yesu Kristo. Akasema kila jambo lililomo duniani na ndani ya mioyo ya wanadamu, kila jambo lililokuwa duniani limekuwa la machafuko ambayo wanadamu hawakumbuki Mungu wao. Wanadamu hawakumbuki nani? Hawakumbuki Mungu wao. Wanadamu wamebaki kuongozwa na matendo na tabia na matendo yao na tabia zao za kimwili ndizo zinazowaongoza wanadamu katika dunia. Wanashindwa kuongozwa na Yesu Kristo aliye Mungu wa kweli, wa kwanza na wa mwisho. Kimbilio na ngome ni Yesu. Lakini pia akasema, mwanadamu, utawaambia wana wa Mungu kwamba haya wanayoyaona ni marembo, si marembo yote. Uzuri unaouona ni uzuri unaopaka. Akasema si marembo. Akaniambia uwaambie wana wangu, wana wa Mungu juu ya kitabu cha Isaya, Isaya 3:16 hadi 24, lakini pia Ezekieli 22 na hadi samani Ezekieli 24 na mstari wake wa 14. Tutakwenda kusoma Isaya 3:16 16 20 24, baadaye tunasoma kitabu cha Ezekieli 24:14. Anasema hivi, Isaya 3:16 24 anasema hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaa na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana atafunua aibu yao. Siku hizo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, na pete za masikio na vikuku na taji zao, na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na dibwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na samani. Tumeishia 24. Hiyo ndiyo Isaya ambayo niliambiliwa niwaambie juu ya haya, na kitabu hicho nimekisoma Isaya 3:16 24. Lakini akasema Ezekieli 24 na mstari wake wa 14 anasema hivi: mimi Bwana nimenena neno hili, nalo litakuwa, nami nitalifanya, sitaachilia wala sitahurumia wala sitajuta. Sawasawa na njia zako na sawasawa na matendo yako ndivyo watakavyokuhukumu, asema Bwana Mungu. Ndivyo watakavyokuhukumu, asema Bwana Mungu. Akaniambia, ambia wana wa Mungu kutembea katika kweli, waishi katika upendo na yeyote asiyekuwa na waishi katika upendo na yeyote asiyekuwa nao hakuweza kumjua wala kumwona Mungu. Mungu ni upendo, atamani kila aliye katika kanisa takatifu aonyeshe upendo kati ndugu na rafiki mwanadamu. Ubaya unakaribia, giza linafika nalo ni nene. Takwenda akaniambia, ni nani ataweza? Ni kama swali ananiuliza, ni nani ataweza? Ambao wakati huo wengi wanaozani kuwa wanasimama wataanguka. Wote wanaozania wamesimama wahakikishe wamepata uhakika wa neno ndani yao, na wakijua ya kuwa yu karibu na kuja. Na hiyo siku wale watakaotembea katika Bwana watatembea naye mbele, watatembea naye milele, watafurahi wakimsifu angani. Takwenda kusoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza kinachoongelea juu ya giza, lakini pia tutakwenda kuongelea kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza kinachoongelea juu ya furaha ya milele tutakayoweza kuipata huko mbinguni. Yohana wa kwanza 4 na mstari wake wa 8. Yohana wa kwanza 4:8 anasema hivi: yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hii inaongelea juu ya upendo na nuru duniani, lakini kitabu hiki cha Wathesalonike, kwa maana hapo juu amesema Mungu ni upendo, yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kitabu hiki cha Wathesalonike kinaongelea juu ya furaha tutakayoweza kuiona huko mbinguni milele. Wathesalonike wa kwanza najua na sura yake ya 4 tutasoma 17, 16 hadi 17, inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wale wote wa haki milele watansifu na kuishi na Yesu Kristo siku hizo.
Lakini akaniambia, mwanadamu, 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 sikiliza kilio kutoka Rama, Raheli awalilia watoto wake. Ni wangapi, ni mangapi yaliyotendeka wakati huo? Ni wangapi waliokufa wakati huo? Na nchi samani, na hicho kilio kinakuja, hicho kilio kinakuja wakati huu. Akaniambia, atakwenda kusoma kwanza kitabu kimoja, tusome unabii wa Yeremia juu ya kilio hicho ambacho kitakuja katika ulimwengu tena baadaye. Tukisoma katika Yeremia 31 na mstari wake wa 11, wa 15, anatuambia hivi: Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Ina maana hicho kilio, kulingana nilivyoambiliwa, hicho kilio kilichofanya watoto kuuawa wakati kuzaliwa Yesu Kristo kitakuja katika ulimwengu, watu watalia kwa mambo maajabu na mateso yatakayoonekana katika ulimwengu. Watu watauawa, akaanza kuniambia watu watauawa na upanga mkali ukitembea kila mahali. Kaniambia ziki kuu inakuja ambako watu watachinjwa kama wasiokuwa na akili. Kisoma kwa muda wako Mathayo 20, acha tusome. Mimi nawaambia na mavesi wengine labda waelewe kusoma, inaweza ikawa hivyo. Kisi tukisoma inafanya wengine kuelewa vizuri. Ukisoma Mathayo 24 na mstari wake wa 21. Mathayo 24 na mstari wake wa 21 anasema, kwa kuwa wakati huu kutakuwapo ziki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Haleluya. Akasema, lakini wale walio wadhabiti wa moyo, wale walio wadhabiti wa moyo watafurahi siku. Chagua maisha yako mwanadamu wakati ungali hai. Mwanadamu, umtumikie Mungu wako wakati ungali hai, umuite wakati anapatikana. Ka Isaya 55:6. Isaya 55. Isaya 55 na mstari wake wa Isaya 55 na mstari wake wa 6 anasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwite madamu yu karibu. Hiyo ndio nilivyokuwa naambiliwa niwaambie ninyi watoto wa Yesu Kristo, na ninashukuru Mungu kwa sababu nazidi kupata nafasi nzuri ya kuweza kuwaleteeni ninyi kile ambacho Bwana anataka ninyi kujua. Dunia hii ambayo tunaishi ndugu zangu inapita, hakuna chochote ambacho kitakachodumu. Na lote la giza litapita, atakayebaki milele tu ni Yesu Kristo, na wale waliokubali Yesu Kristo ndio watakaofurahi siku za baadaye. Sasa baada ya hayo nikaona bara, niliona, unaona, acha nielezee hapa vizuri, maana hili haya ni maono, zingine zilikuwa ni sauti naambiliwa. Sasa baada ya kuambiliwa haya nikaona maono sasa, lakini maono yalikuwa yaliambatana na huu ujumbe wa unabii ambao niko nao. Niliona, nilisimama hivi. So unaona unapokuwa unatembea, nataka nielezee ili uelewe hapa vizuri. Unapokuwa unatembea hivi unaona kama mbingu inashuka mbele yako hivi, inaenda hivi juu, kama utakwenda kuiona, najua umenielewa. Sasa vile mbingu ilivyokuwa inashuka mbele yangu hivi, na ndivyo nilivyoona hiyo si mbingu tena, bali yote ni kioo. Hiyo kioo hiyo ndo nikaona bara zote za ulimwengu, yani bara zote za dunia, Amerika, Afrika, wapi, nikaona na matendo ambayo wanadamu wanayatenda yakiwa yanaonekana, yani iko zumu, unaona hivi kila matendo ya mwanadamu na mawazo ya mwanadamu yanaonekana katika hiyo kioo. Ndio nilivyoona.
Yakiwa yanaonekana katika hiyo kioo ya matendo ya wanadamu. Baada ya kuona matendo ya wanadamu na bara hizo zote hivyo, yani unaona vizuri kabisa, hakuna eti sikuona vizuri hapa, yani unaona kabisa. Baada ya kuonyeshwa hivyo jinsi gani matendo hayo yanavyoonekana ndani ya kioo, ndipo nikaambiliwa sauti na ndipo sauti ikaendelea kuniambia, umeona kioo kikubwa ili ujue mabaya na njia zote za wanadamu zinasimama mbele ya Yesu Kristo. Yote wanayoyatenda wanadamu yako mbele ya Yesu Kristo. Siku zinazokuja Bwana Yesu atafanya vita na wote wasiomcha. Mwanadamu, ongea na watoto wa Mungu. Haleluya Bwana, haleluya, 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 haleluya. Mwokozi ni Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Siku zinazokuja wasiomcha wataona mkono wa Yesu Kristo wenye kuhukumu, na yeye ni mhukumu wa kweli na wa haki. Basi tukipata nafasi nyingine, siku nyingine tutaleta kipindi hiki kingine hadi unabii huu wote niumalize kwa kuambia watoto wa Mungu. Asanteni sana.
Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.